Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Lakini pia vile vile kuweza kushirikiana kwenye kubadilishana utaalamu. Wenzetu wako mbali, ni mahodari, hivyo na sisi tunategemea sana kwa mashirikiano haya. Taasisi yetu, wataalamu wetu wa Zanzibar watajifunza mengi, lakini pia ushirikiano kwenye vifaa ambavyo tunavihitaji vya kufanyia tafiti za baharini, kwa sababu tafiti za bahari ni tafiti ambazo ni expensive kuzifanya, ni ghali, zinahitaji utaalamu mkubwa. Kwa hiyo tunategemea sana kwa mashirikiano haya ya ndugu zetu wa China kuweza kupata nasi katika taasisi yetu ule uwezo na ujuzi wa kuweza kufanya tafiti za kileo na za kisasa za ndani kabisa ambazo tunazihitaji katika kupata matokeo ambayo yatasaidia kuweza kutengeneza sera zilizo bora, lakini pia kusukuma mbele uchumi wa bluu, ajenda ambayo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ndio ambaye ni champion na anaihimiza katika nchi yetu kuona kama ndio ukombozi wa nchi yetu ya Zanzibar.
Siku ya Bahari Duniani, lakini pia tumejaliwa kupitisha kwa baraka zote bajeti yetu ya mwaka 2023/2024 ya Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi. Hongereni sana Mheshimiwa Waziri pamoja na watendaji wote wa Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi kwa kazi nzito na ngumu iliyokuja na matunda ambayo kwa pamoja tunafurahia leo hii. Napenda pia kutumia fursa hii kuwashukuru wote kwa kutenga muda wenu huu kwa ajili ya hafla hii ya kihistoria baina ya China na Zanzibar katika utiaji saini wa hati ya mashirikiano kati ya taasisi yetu ya ZAFIRI na taasisi ya sayansi ya baharini ya Second Institute of Oceanography kutoka Jamhuri ya Watu wa China yatakayopelekea Zanzibar kuweza kufaidika zaidi na fursa zaidi za utafiti, elimu, teknoloji, uwezeshaji katika fani ya sayansi na usimamizi wa bahari.
Of high technology for marine environmental protection and resources exploration. SIO attached a great importance to international cooperation and exchange and has established solid cooperative relationships with more than 50 marine-related research institutes in Asia, Africa, Europe, America, and Oceania, and has signed bilateral or trilateral agreements with more than 30 marine scientific research institutes. At the same time, SIO actively participates in UN Decade of the Ocean, the IOC, UNESCO, the
Sana na uwepo wa mashirikiano kati ya taasisi mbili hizi. Lakini kilichonipa faraja kikubwa ni kuona kwamba taasisi ya Second Institute of Oceanography ya China imebobea sana kwenye shughuli ya utafiti wa sayansi za bahari. Hichi kimenipa faraja, na ushahidi wa hayo ni kwamba pamoja na kwamba taasisi hii inaongozwa na Profesa Jian Fangchen, lakini ina maprofesa wengine watatu ambao wapo hapa. Kwa hiyo inadhihirisha kwamba ni taasisi ambayo kweli imebobea. Lakini faraja zaidi ni kwamba wenzetu wa China wame advance sana katika shughuli hii ya tafiti na tafiti mbalimbali ambazo wanazifanya, lakini pia tafiti hii ya shughuli ya sayansi za bahari. Kwa hiyo kwangu ni faraja, lakini faraja yangu itakamilika nitakapoona sasa kwa vitendo mashirikiano haya yakiwa yanatekelezwa, kwa sababu kuwa na nyenzo hii ya mwongozo wa makubaliano au mwongozo wa mashirikiano ni hatua moja, lakini hatua muhimu sana ni utekelezaji wa yale ambayo tumekubaliana.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.